Karibu tena mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi kwa mara nyingine tena. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa shutuma kali dhidi ya viongozi wa mataifa makubwa ikiwemo China, Urusi na Korea Kaskazini. Trump amedai kuwa viongozi hao wanapanga njama za kuidhoofisha Marekani, akiwataja rais wa Urusi Vladimir Putin, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na rais wa China Xi Jinping. Trump alitoa kauli hiyo akisema, "Xi, toa salamu zangu kwa Vladimir Putin na Kim Jong-un mnapopanga njama dhidi ya Marekani." Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo viongozi hao watatu wanashiriki pamoja katika maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia yaliyofanyika Beijing, China. Sherehe hizo zimejumuisha gwaride kubwa la kijeshi lililoonyesha nguvu za kijeshi za China na washirika wake. Kwa muda mrefu, Marekani imekuwa ikihusiana na uhasama wa mataifa haya matatu, hasa katika masuala ya kiusalama, kiuchumi na siasa za kimataifa. Shutuma za Trump zinaongeza moto kwenye mvutano unaoendelea kati ya Washington na Beijing, Moscow pamoja na Pyongyang. Hata hivyo, viongozi hao wa Asia na Urusi wameonekana kuungana kwa mshikamano katika maadhimisho hayo, jambo ambalo limeibua maswali kuhusu mustakabali wa ushawishi wa Marekani katika siasa za kimataifa. Kwa muda mrefu, taifa la Marekani limekuwa katika uhusiano wa majeraha na mataifa hayo. Na China, Marekani imegongana vikali kuhusu biashara, teknolojia na swala la Taiwan. Na Urusi, mvutano umeongezeka kutokana na vita vya Ukraine na mashindano ya kijeshi barani Ulaya. Na Korea Kaskazini, Marekani imekuwa ikilaumu mara kwa mara majaribio ya makombora masafa marefu na mradi wake wa nyuklia. Kauli ya Trump imeonekana kuongeza moto kwenye mazingira haya ya kisiasa ambayo tayari yamejaa mashaka na hofu ya kuzuka kwa vita baridi mpya kati ya Marekani na kambi ya Urusi, China na Korea Kaskazini. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema shutuma hizo za Trump zinaweza kuimarisha mshikamano wa mataifa matatu kwa kuwa yamekuwa yakitazamwa kama adui wa pamoja na Marekani. Vile vile kunaweza kusababisha ongezeko la mbio za silaha na kuibua hofu ya kujitokeza kwa mzozo wa kijeshi katika maeneo tete kama bahari ya China Kusini, Ukraine na rasi ya Korea. Vile vile kunaweza kuharakisha hatua za Marekani kushirikiana zaidi na washirika wake wa NATO, Japan na Korea Kusini ili kuzuia kile kinachoonekana kama kambi pinzani ya Mashariki. Kauli ya Trump imezua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa diplomasia ya kimataifa na nafasi ya Marekani katika dunia ya leo yenye mabadiliko makubwa ya nguvu za kisiasa na kijeshi. Kwa mara nyingine, dunia inashuhudia mgawanyiko wa kambi za kimataifa na huenda tukarudi katika mazingira yenye kufanana na enzi za vita baridi. Rais Trump ametoa kauli hizo kutokana na akiamini kwamba kile ambacho kinajadiliwa kati ya Urusi, China na Korea Kaskazini kinaweza kuwa ni silaha nzito kwa ajili ya kuweza kuidhoofisha Marekani kwenye upande wa kisiasa na kijeshi duniani. Mtazamaji, mataifa haya yamekuwa yakisuguana mara zote na yamekuwa katika msuguano kwa miaka mingi, hususan kwenye masuala ya kisiasa. Kila rais wa Marekani atakayekuja basi lazima ataendeleza sera za Marekani katika ulimwengu wa kisiasa, lakini vile vile kwenda kinyume na mipango ya nchi kama China, Urusi pamoja na Korea Kaskazini ambazo zimeonyesha kuwa na nguvu kubwa hivi sasa kijeshi na kuungana kwa nguvu kubwa na malengo makubwa. Mtazamaji, jiunge nasi kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.